Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Saa 3 kamili. Hujambo na karibu kwenye muhtasari wa habari. Jina langu ni Ramla Abdi. Rais William Ruto ameahidi kukipa chuo cha Baraton shilingi milioni 60 ambazo zitasaidia katika ujenzi wa vifaa zaidi chuoni humo. Akizungumza alipoongoza mahafali ya 42 ya chuo hicho jana, kiongozi wa nchi alikisifia kwa kuwa cha kwanza kutoa kozi ya shahada ya uuguzi nchini na kwamba waliosomea huko ni kati ya wahudumu bora wa sekta ya afya nchini. Huku haya yakijiri, katibu wa kudumu wa Wizara ya Elimu, Idara Elimu ya Juu na Utafiti, Beatrice Inyangala ametoa ufafanuzi kuhusu viwango mbalimbali vya karo kwa wanafunzi wanaotarajia kujiunga na vyuo vikuu kuanzia mwezi ujao. Kupitia jukwaa lake la X, Inyangala alifafanua kuwa wepesi, akisema kwamba mfumo mpya wa ufadhili wa elimu ya chuo kikuu utakuwa unazingatia zaidi uwezo wa wazazi kwa kuangalia mapato ya kila familia ambazo mwanafunzi anayejiunga na chuo kikuu ametoka. Kwenye rubaa za kimataifa ni kuwa waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amewasili nchini Israel katika juhudi zake za hivi punde za kushinikiza kusitishwa kwa mapigano na kuachiliwa huru kwa mateka mjini Gaza. Safari yake ya tisa katika eneo hilo tangu vita vilipoanza mwezi Oktoba inakuja siku chache baada ya Marekani kuwasilisha pendekezo lililofanyiwa marekebisho kwa lengo la kuziba mapengo yaliyokwamisha mazungumzo ya pande hizo mbili kumradhi, kwa muda mrefu. Mwisho wa muhtasari wa habari, mpenzi msikilizaji, dakika nazo zikiwa ni 3 zimetoweka baada ya saa 3. Bila shaka utaweza kupokea habari zaidi itimiapo saa 4 kamili. Jina langu ni Ramla Abdi, endelea kuwa nasi.